Kwingineko, mamia ya familia katika eneo la Ombeyi huko Kisumu yamelazimika kuhama baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake mapema leo baada ya mvua inayokunya katika sehemu hiyo. Shughuli za uchukuzi pia zimetatizika. Na kwa kupata maelezo mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Laura Otieno.
Naam Babu, kama ulivyosema, familia hapa zimetatizika kwa kweli, manake hapa tulipo kuna baadhi ya watu ambao wanaondoka manyumbani kwao, na kwa sasa maji upo katika kimo ambacho maji yenyewe yanawafikia katika kiuno, na wanajizatiti angalau kutoa mali yao kutoka majumbani, na kile ambacho wanatueleza ni kwamba mvua ilionyesha jana jioni imegubika majumba yao kuanzia saa 1 asubuhi. Kwa hivyo kuanzia jana usiku hali ilikuwa shwari tu, lakini ilipotimia saa 1 asubuhi leo maji yakawa yanatoka katika mto Nyando na kuenea hadi sehemu hii ya Ombeyi, na kwa sasa ni vijiji kadhaa ambavyo vimegubikwa na kuna mamia ya familia ambayo yameathirika kabisa. Na upande huu ambao mpiga picha wangu anaonyesha, hiyo sio mto bali ni mashamba ya mpunga. Upanzi ulifanyika takriban wiki mbili zilizopita, lakini kwa sasa tumeelezwa kwamba mazao yote yameondolewa shambani na kwa sasa wakazi hawajui ni vipi ambavyo watajikimu hasa kwa masuala ya chakula, manake kila kitu kimesombwa na maji. Na hapa pia Babu, kile ambacho kinawatia wenyeji katika athari zaidi sio tu kwamba wamekosa mahali pa kwenda, manake shule ambazo huwa kwa kawaida zinatumika kama sehemu ambazo watu hukimbilia kupata salama pia zimegubikwa na maji. Hapa watu wamechukua mali yao wameziweka kando ya barabara kuu ya Kisumu kuelekea Ahero, na hapa pia kuna mtu ambaye anajizatiti ili kupika chamcha, manake wengi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba walipoamka asubuhi wamefanya kazi ya kusafirisha vyombo vyao kutoka majumbani na hawajakula chochote. Hivyo basi tunasubiri kuona serikali ya kaunti itachukua mikakati gani kuhakikisha kwamba wakazi hawa wamepata sehemu ya kuishi angalau hadi wakati ambapo mvua itakamilika, na ni vipi ambapo watajikinga na maradhi ya korona, maana kufikia sasa watu wametangambana, ni wachache ambao wamevaa barakoa kama nilivyovaa sasa. Hivyo basi pia kuna athari ya kusambaa kwa virusi vya korona, lakini jambo ambalo tunavalia njuga na tuone ni vipi ambavyo wakazi hawa watasaidika kupata mahali pa kukaa, na ni vipi ambavyo pia watapatiwa pengine barakoa, vyakula na vitu kama hivyo kuhakikisha kwamba wamejikinga na kusambaa kwa virusi vya korona. Babu.